Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Juhudi za uokozi zinaendelea Beirut baada ya mlipuko kutokea jana. Makamu wa Rais wa Zimbabwe ameteuliwa kama waziri wa afya baada ya wizara hiyo kutikiswa na kashfa ya ununuzi wa vifaa vya vipimo vya korona. Afrika Kusini yasema inaweza kuondokana na kesi za korona mwishoni mwa mwezi Agosti, lakini masharti lazima yafuatwe. Hujambo, ni siku nyingine tena na kukaribisha katika matangazo ya DUNIANI Leo. Naitwa Mary Mgawe, twende pamoja kwa dakika 30 zifuatazo. Na wafanyakazi wa uokozi wanaendelea kuchimbua vifusi katika majengo yaliyoanguka Beirut huko Lebanoni, wakitafuta watu walionusurika baada ya mlipuko mkubwa ulioua watu wasiopungua 100 na kujeruhi wengine zaidi ya 4,000. Mwenzangu Idi Ligongo anasoma taarifa kamili.
Maafisa wanasema idadi ya waliokufa inatazamiwa kuongezeka baada ya mlipuko huo wa Jumatatu katika ghala la mizigo ambapo vifaa vya milipuko vilikuwa vimehifadhiwa. Mlipuko huo ulikuwa mkubwa kuliko yote kupata kutokea Beirut, mji ambao ulikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe miongo mitatu na hivi sasa unakabiliwa na uchumi pamoja na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Mlipuko huo ambao unaelekea ulisababishwa na moto ulilipua tani 2750 za shehena ya vilipuzi iliyokuwa imehifadhiwa vibaya katika ghala. Ulisikika hadi Cyprus, kiasi cha kilomita 240 kaskazini magharibi mwa Beirut. Gavana wa mji huo Manwar Abud alielezea tukio hilo kama gharika na kukisia kwamba watu wapatao 300,000 huenda wakakosa makazi kwa muda na kuharibu nchi hiyo zaidi ya dola bilioni 3.
هيدي يعني مصيبة على لبنان.
Inaonekana kama Japan kule Hiroshima au Nagasaki. Hiki ndicho kinachonikumbusha. Sijawahi kuona uharibifu wa namna hii. Hili ni janga la kitaifa, hasara kubwa kwa Lebanon. Hatujui tutajitoa vipi katika janga hili. Tulikuwa katika janga hili gumu kabla ya mlipuko. Inalazimu tupambane pamoja.
Rais wa Lebanon Michel Aoun alitembelea mlipuko huo Jumatano wakati wafanyakazi wa uokozi wanaendelea kutafuta walionusurika. Kiwango cha uharibifu kinafanana na mji uliokumbwa na tetemeko la ardhi, huku maelfu kwa maelfu ya watu wakibaki hawana makazi na wengine wengi wamejazana katika mahospitali. Mitaa mikubwa ya Beiruti imejaa takataka, magari yaliyoharibika na nyumba zilizovunjika. Jeshi la anga la Qatar limesaidia kwa kupeleka vifaa vya hospitali ya muda pamoja na dawa, wakati Ufaransa imepeleka ndege mbili za kijeshi kusaidia katika juhudi za kutafuta walionusurika na kutibu majeruhi. Baba Mtakatifu Francis Jumatano alifanya sala kwa ajili ya wahanga wa mlipuko huo na familia zao pamoja na taifa la Lebanon.
Ieri a Beirut, nella zona del porto, le fortissime esplosioni hanno causato decine di morti e migliaia di feriti
Tunawaombea walioathirika na familia zao. Tunaombea nchi ya Lebanon kwa sababu inaweza kukabiliwa na wakati mgumu sana ambao bila msaada wa jumuiya ya kimataifa itakuwa vigumu kujitoa katika mkasa huu.
e molti grave distruzioni. Preghiamo per le vittime.
Marekani, Uingereza, Ufaransa na mataifa mengine ya magharibi ambayo yamekuwa yakidai mabadiliko ya kisiasa Lebanon pia yamesema yako tayari kusaidia. Uholanzi imesema inatuma madaktari, wauguzi na timu ya uokozi. Mlipuko huu umekuja siku tatu kabla ya mahakama inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kutoa hukumu katika kesi dhidi ya washtakiwa wanne wa kundi la Hezbollah wanaoshutumiwa kwa mlipuko wa mwaka 2005 uliomuua waziri mkuu wa zamani Raif al-Hariri na watu wengine 21. Hariri aliuawa katika mlipuko mkubwa wa bomu la kwenye gari katika eneo jingine la mji wa Beirut, kiasi cha kilomita 2 kutoka bandarini ulipotokea mlipuko huo wa Jumanne.
Shukrani Idi Ligongo kwa taarifa hiyo kutoka Takoma Park, Maryland. Na kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania, chama cha ACT Wazalendo kimewapitisha Bernard Membe na Seif Sharif Hamad kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa tiketi ya chama hicho. Uteuzi huo unamaanisha kwamba Rais John Pombe Magufuli wa chama cha tawala cha CCM atapambana miongoni mwa wagombea wengine na watu wawili wenye umaarufu nchini humo, Tundu Lissu wa Chadema na Bernard Membe ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje. Hapa mwandishi wetu wa Dar es Salaam anatuarifu zaidi.
Salamu za pongezi kutoka kwa vyama washirika kwa wateule Bernard Membe na Maalim Seif Sharif Hamad watakaonadi ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo na kuwashawishi wananchi kuwapa mamlaka ya juu ya Tanzania, lakini msisitizo ukiwa ni uchaguzi huru na wa haki.
Tukishindwa kihalali tutakubali kabisa kabisa. Na mimi mgombea yoyote atakayeshinda kule Zanzibar kwa halali kabisa nitampa mkono wangu na kumpongeza.
Kazi na bata ikiwa ni kauli mbiu ya ACT Wazalendo ya kutaka Watanzania kushiriki katika ujenzi wa taifa lao huku wakifurahia mafanikio kwa kupata huduma bora za kijamii.
Mifumo ya kodi na urasimishaji biashara vitalenga katika kuleta ufanisi na kukuza biashara na si kudumaza na kuleta ukiritimba. Tafiti, sayansi na teknolojia vitakuwa chachu katika kutengeneza fursa na kukuza uchumi jumuishi.
Tundu Lissu ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema amealikwa katika mkutano huu, ujumbe wake ukiwa ni kutaka upinzani kuwa na kauli moja wakati huu.
Naombeni waheshimiwa wangu ACT, tuwe na kauli moja kwenye hili. Hakuna kuenguana, hakuna kuenguliwa. CCM isipate ushindi kwenye meza ya tume ya uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi.
Naye msajili wa vyama vya siasa kama mlezi wa vyama hivi anataka vyama kuheshimu taratibu na sheria za uchaguzi.
Na hapa ameongea hapa mheshimiwa mwenyekiti wa chama kwamba mnasema mtalinda ushindi. Sisi tunasema mlinde kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mwenyekiti, fanyeni mbwembwe zote za kisiasa, lakini kwa mujibu wa sheria.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kuanza kwa shughuli ya uchukuaji fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia wiki hii, na tayari baadhi ya vyama vimetoa ratiba zao, ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho mgombea wake Rais John Magufuli anataraji kuchukua fomu hizo wiki hii huko mjini Dodoma. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Wapiga kura nchini Sri Lanka wamejitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa bunge licha ya kuwepo janga la virusi vya korona. Uchaguzi wa bunge umeahirishwa mara mbili kutokana na janga la virusi vya korona, na shughuli hiyo imeandaliwa kwa kuzingatia kabisa maagizo ya maafisa wa afya ili kuzuia maambukizi. Ndugu wa familia moja Rajapaksa wanatafuta ushindi wa theluthi tatu ya kura ili waendelee kuwa madarakani. Wanapanga kuondoa mabadiliko ya kikatiba ya kudhibiti mamlaka ya rais yaliyowekwa na utawala uliotangulia, na wachambuzi wanasema kwamba watapata ushindi kirahisi na kupata viti vingi katika bunge lenye viti 225. Matokeo kamili ya uchaguzi huo yanatarajiwa Ijumaa. Mwanaharakati maarufu wa kutetea demokrasia nchini Hong Kong, Agnes Chow Joshua amefikishwa mahakamani hii leo. Amefikishwa mahakamani kwa hukumu baada ya kukiri makosa ya kuwachochea watu kushiriki maandamano kinyume cha sheria Juni mwaka uliopita. Amesema kwamba licha ya kuwepo sheria ya usalama wa kitaifa iliyopitishwa na China, wakazi wa Hong Kong hawastahili kuacha kupigania haki yao na badala yake wanastahili kuendelea kuamini katika demokrasia na uhuru wao. Watu 17 wakiwemo watoto 8 wamefariki kutokana na mafuriko ya ghafla na wengine kupigwa radi katika sehemu ya Maribu kaskazini mwa Yemen. Dharuba hiyo imeongeza mahangaiko kwa wakazi wa nchi hiyo inayokabiliwa na vita na ambao Umoja wa Mataifa umesema inakabiliwa na mgogoro mkubwa zaidi wa kibinadamu kote duniani. Miaka 5 ya vita imesababisha uharibifu mkubwa nchini Yemen. Watu 16 wamefariki baada ya kusombwa na maji na wengine kupigwa na radi.
Nyumba kadhaa na mahema ya wakimbizi wa ndani vimeharibiwa. Na mahakama kuu nchini Colombia imeagiza kwamba aliyekuwa rais nchini humo Alvaro Uribe awekwe katika kizuizi cha nyumbani huku kesi dhidi yake ya ulaghai na kujaribu kuharibu ushahidi ikiendelea. Jopo la majaji limeamua kwamba kuna hatari ya kuvuruga ushahidi na kuzuia haki kutendeka wakati rais huyo wa zamani anapochunguzwa kutokana na madai ya kuhonga mashahidi dhidi yake. Uamuzi huo ni wa kwanza kuwahi kuchukuliwa nchini Colombia dhidi ya rais wa zamani. Uribe ambaye alitawala Colombia kati ya mwaka 2002 na 2010 na ambaye vyombo vya habari vya Colombia vinasema kwamba yupo nyumbani kwake katika mkoa wa Cordoba, amekana madai dhidi yake na kutilia mashaka uhuru wa mahakama.
Makamu wa rais wa Zimbabwe Constantino Chiwenga ameteuliwa kama waziri wa afya karibu mwezi mmoja baada ya wizara hiyo kutikiswa na kashfa iliyozunguka ununuzi wa vifaa vya vipimo vya virusi vya korona. Chiwenga ni mkuu wa jeshi wa zamani aliongoza jeshi kumwondoa madarakani rais wa zamani Robert Mugabe. Mtangulizi wake katika wizara ya afya Obadia Moyo alifikishwa mahakamani mwezi Juni kufuatia mashtaka ya ufisadi yanayohusiana na mkataba wa dola milioni 20 ilizopewa kampuni iliyosajiliwa ya Hungary ikidaiwa bila kupitia michakato sahihi. Na waziri wa afya wa Afrika Kusini Zweli Mkhize amesema nchi hiyo inaweza kuondokana na kesi za virusi vya korona mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka huu. Lakini ameonya kuwa hatari ya janga la pili la maambukizi bado lipo na masharti ya kudhibiti lazima yafuatwe. Bwana Mkhize ameviambia vyombo vya habari kwa njia ya mtandao kwamba kesi bado zinaathiri majimbo matatu ikiwemo lile la kibiashara la Gauteng. Afrika Kusini imepigwa vibaya na maambukizo haya katika bara la Afrika, ikiwa ni ya tano kuwa na idadi kubwa ya kesi ya virusi vya korona zilizothibitishwa. Na katika habari nyingine, huko Somalia, kituo kipya cha kusaidia katika majanga nchini Somalia kimeanza rasmi kufanya kazi zake. Mwaka huu tayari nchi hiyo imetaabishwa na mafuriko na uvamizi wa nzige. Kituo hicho kinafadhiliwa na Saudi Arabia kupitia shirika la kimataifa la chakula duniani WFP. Harrison Kamau anatusimulia zaidi.
Kituo hicho cha kutabiri majanga ili kusaidia Somalia kutabiri mapema ikiwa kuna janga linatarajiwa kutokea kinasimamiwa na Kada Sheikh Mohamed. Mwaka huu tayari Somalia imekumbwa na mafuriko na uvamizi wa nzige. Mohamed anasema kituo kitasaidia kubadilisha hali ya mambo nchini humo.
Finding the accuracy data which may save life is one of the main.
Kupata takwimu za hakika ambazo zitaweza kuokoa maisha ni lengo mojawapo kubwa kwetu sisi, na tutatafuta kwa kila njia kuhakikisha tunapata habari mapema.
Kituo hicho kilifunguliwa mwezi Juni na kimegharamiwa na Saudi Arabia kupitia mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP. Wazo la kujenga kituo lilitokana na kuwepo na mfululizo wa majanga ya mafuriko na ukame yaliyosababisha upungufu mkubwa wa chakula nchini humo pamoja na janga la njaa la mwaka wa 2011 lililosababisha vifo vya watu robo milioni. Katika kituo hicho, wataalamu wa Kisomali wanatumia vyombo vya kisasa kukusanya takwimu kutoka satelaiti kuanzia hali ya joto hadi kasi ya upepo ili kuweza kupata onyo la mapema juu ya uwezekano wa kutokea mafuriko, ukame au mwenendo wa nzige. Mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Huduma za Dharura na Usimamiaji Majanga ya Somalia, Mukhtar Sheikh Hussein, anasema awali walikuwa na kazi ngumu sana kuwapata Wasomali wenye ujuzi wa kutumia kituo hicho.
Marka challengeska koo waxaa ah marka cilmiga loo leeyahay waxa weeyaan Soomaalidu waxay yihiin kuwa yara marka hore
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni ukosefu wa Wasomali wenye maarifa kuhusu mfumo huu. Ya pili ni kwamba satelaiti inayotupatia habari inamilikiwa na nchi za Magharibi.
hawada satellite oo laga soo qaadanayo oo inta badanba ka imaanay dowladaha Afrikaanka oo annagana lamida marka ayaga way haysan satellite ayay aysan haysan, laakiin meel kale iyo dunida mar walba satellite ay leeyihiin laga soo qaadanayo.
Nchi nyingi za Afrika hazina satelaiti zao. Changamoto ya tatu ni kwamba Wasomali walikuwa hawana ujuzi na hivyo serikali ililazimika kuajiri wataalamu wa kigeni. Ukichanganyisha changamoto hizo tatu pamoja, utakuta ilikuwa vigumu kwetu sisi kufahamu namna ya kuendesha mfumo huu kamili.
Saddex, inta badan cilmigan intiisa badan inaysan Soomaalida haynin dad kale ajaanib oo khubaro ah.
Umoja wa Mataifa unasema kwamba kati ya Wasomali milioni 15 kuna milioni 5.2 wanaohitaji msaada na zaidi ya milioni 2.6 ambao wamekoseshwa makazi kutokana na vita na majanga ya kiasilia. Hivyo unasema kituo hicho kitasaidia sana kupunguza maafa hayo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Tutarejea baada ya tangazo hili.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Janga la korona limesababisha mataifa ya dunia kufunga mipaka na kukwamisha biashara ya utalii na maisha ya kawaida kote duniani. Lakini nchini Rwanda, wajasiriamali wa teknolojia wamebuni safari kupitia mtandao ili kujaribu kuwavutia wageni kurudi nchini humo. Sunday Shomari anatuarifu zaidi kutoka Silver Spring, Maryland.
Patrick Karangwa ni mtaalamu wa masuala ya kamera na anachukua picha ambazo anatarajia zitaonekana ulimwenguni kote. Karangwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kigali 360, kampuni ambayo hufanya ziara za utalii kwa njia ya mtandao katika baadhi ya vivutio vya hali ya juu nchini Rwanda. Alizindua mradi huo mwaka 2018 akiwa na kamera na lenzi mbili alizonunua kwa dola 1600.
When I was walking through Google Maps, exploring the world, I like traveling.
Wakati nilipokuwa nikiangalia ramani za Google kutafuta maeneo ya kuvutia duniani kwa ajili ya kusafiri, kwani mimi napenda kusafiri, niligundua kuwa Rwanda kama nchi za Afrika kwa ujumla zilikuwa haziwakilishwi vizuri kwenye ramani za kidijitali za Google.
And I realized Rwanda as a country, and in general also Africa, was underrepresented on Google Maps, on digital maps. And this was underrepresented on Google Maps, on digital maps.
Na hapo ndipo wazo lilipotokea.
And this is where the idea came from. I realized this technology, we could do it ourselves, and it was affordable.
Niligundua kuwa teknolojia hii tunaweza kuifanyia sisi wenyewe na ilikuwa nafuu zaidi.
Sasa kazi yake imekuwa muhimu zaidi kuliko hapo awali. Janga la corona limeweka breki kwenye utalii ulimwenguni kote, na mipaka iliyofungwa na wasafiri walio na wasiwasi na kusababisha kushuka kwa kiwango kikubwa katika usafiri wa kimataifa. Lakini safari kwa njia ya mtandao za Karangwa, watu wanaweza bado kutembea mitaa ya Kigali, ila kwa njia ya kidigitali badala ya maisha halisi. Majaribio yanafanyika ambapo mwongozaji wa utalii wa moja kwa moja ataweza kuwasiliana na wageni wanapokuwa wanafanya ziara yao.
It's unfortunate that the pandemic hit the industry in general, but for me as a virtual tour content creator, it was actually an opportunity.
Ni bahati mbaya kwamba janga hili lilipiga sekta hii kwa ujumla, lakini kwangu mimi kama mtengenezaji maudhui ya utalii kwa njia ya mtandao ilikuwa fursa kabisa.
So people were visiting the places using the content I've created, and also they got to understand the importance, and also they got to understand the importance and the advantage virtual tours can bring to the industry as a whole.
Kwa hiyo watu walikuwa wakitembelea maeneo kwa kutumia maudhui niliyotengeneza, na pia waliweza kuelewa umuhimu na faida za ziara za mtandao na namna inavyoweza kuleta biashara kwa ujumla.
Mwaka jana utalii ulileta zaidi ya dola milioni 490 katika mapato nchini Rwanda, kulingana na bodi ya maendeleo ya nchi hiyo. Lakini gonjwa hili hatari limegharimu dola milioni 45 mwaka huu kwa sababu ya kupungua kwa idadi ya watalii na baada ya mikutano ya kimataifa 45 iliyopangwa kufanyika Kigali kuahirishwa ama kufutwa. Labda utalii wa kidigitali bado unaweza kuuza Rwanda kama eneo la lazima kwa wageni kutembelea wakati virusi vitakapopotea na watu kuhisi salama kusafiri tena. Teddy Kaberuka ni mchumi, anasema utalii kwa njia ya mtandao unaweza kubuni haja ya watu kutembelea nchi hiyo.
So the virtual tourism would create need for the people because there are so many, I would say, tourism activities which people don't know.
Ningesema shughuli za utalii ambazo watu hawajui huvutia wengi. Hata hivyo, njia bora ya kufanya ni kuanza kupitia mitandao.
So the best way to do it is to start virtual, you expose those packages to the potential tourists, and then after looking at them, seeing them, they will
Unaweka aina mbalimbali za safari hizo kwa watalii na kisha baada ya kuangalia na ukiwaona wamevutiwa, basi utalii kwa njia ya mtandao utakuwa kifaa cha uuzaji wa watalii.
Karangwa yupo kwenye mazungumzo na bodi ya maendeleo ya Rwanda RDB ili kupanua mradi wake. Anakadiria kuwa atahitaji ufadhili wa dola 22,000 ili kuchukua nchi nzima na safari zake za utalii kwa njia ya digitali, lakini anakubali wao si mbadala wa mpango halisi. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Naam, na takriban watu watano wamekufa kutokana na kimbunga Isaias kilichopiga katika majimbo ya Marekani kwenye mwambao wa Atlantic. Watu wawili wamekufa wakati kimbunga hicho kilipopiga nyumba moja North Carolina, wakati wengine watatu wamefariki katika majimbo ya New York, Delaware na Maryland. Kimbunga Isaias kimehamia kusini mashariki mwa Canada na kimepungua nguvu na kuwa kimbunga cha kawaida. Hata hivyo, kituo cha kudhibiti vimbunga huko Canada kimeonya kuwepo mvua kubwa kwenye maeneo ya kusini. Kimbunga hicho cha tisa kupewa jina hilo tayari kimepiga Puerto Rico, Haiti na Jamhuri ya Dominican, huku upepo mkali uliovuma ulisababisha vifo vya watu wawili wiki iliyopita. Kimbunga kimeng'oa miti, kuharibu mazao na nyumba pamoja na kusababisha mafuriko na mmomonyoko wa udongo.
Na katika habari nyingine tunaelekea huko Nigeria ambapo shirika la ndege la Nigeria limefuta kazi marubani na wahandisi zaidi ya 100 katika wimbi lingine la mabadiliko katika sekta hiyo ya anga. Kampuni ya Bristow ya ndege aina ya helikopta imelazimika kufanya mabadiliko kutokana na athari za janga la virusi vya korona linaloendelea. Kampuni hiyo imesema ilikuwa ni uamuzi mgumu kutekeleza wakati ikifanya tathmini ya juu ya operesheni zake. Hili linakuja siku chache tu baada ya shirika moja maarufu la Nigeria kuachisha kazi marubani 70 na kupunguza malipo kwa wafanyakazi wake wote. Kampuni ya Bristow imesema athari za COVID-19 ambayo ni kubwa katika sekta ya anga imeathiri sekta ya mafuta na gesi na kuharibu mahitaji ya huduma zake. Na matembezi ya mshikamano yamefanyika kote Pakistan Jumatano wakati nchi inaadhimisha kile inachoitwa siku ya unyonyaji huko Kashmir, maadhimisho ya kwanza tangu India ifute madaraka ya ndani ya jimbo la Kashmir. Akihutubia mkutano katika mji mkuu wa Islamabad, Rais wa Pakistan Arif Alvi alilaani mabadiliko ya hadhi ya Kashmir yaliyofanywa na India na akataka mabadiliko hayo yaliyokiuka maazimio ya Umoja wa Mataifa na mkutano wa Geneva kubadilishwa. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan Jumanne alitoa kile alichokita ramani ya hivi karibuni ya kisiasa ya Pakistan ambayo ni pamoja na sehemu ya Kashmir iliyodhibitiwa na India ikiwa na alama ya udhibiti wa India kinyume cha sheria katika eneo la Jammu na Kashmir. Agosti mwaka jana, serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi iliondoa madaraka ya ndani ya jimbo la Kashmir yenye Waislamu wengi. Mamia ya wanawake na wasichana hawajulikani walipo Peru na wanahofiwa pengine wamekufa tangu masharti ya kutotoka nje yalipowekwa kwa ajili ya kuzuia kuenea zaidi kwa virusi vya korona. Kuanzia mwezi Machi hadi Juni 30, idadi ya watu 915, wasichana 606 na wanawake 309 waliripotiwa kuwa hawajulikani walipo. Hiyo ni kwa mujibu wa mamlaka za nchi hiyo. Wiki iliyopita wizara ya wanawake ya Peru imesema wanawake 1200 na wasichana wameripotiwa kuwa hawajulikani walipo wakati wa janga la virusi vya korona, idadi kubwa inayojumuisha mwezi wa Julai. Mtetezi wa haki za binadamu Isabel Ortiz ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba idadi hiyo inatisha. Taarifa zinaonyesha kuwa taifa hilo lenye wakazi milioni 33 limekuwa na historia ya manyanyaso na ya nyumbani, lakini masharti ya watu kubaki nyumbani kutokana na korona yamesababisha hali kuwa mbaya zaidi. Peru ni moja ya nchi zilizopigwa vibaya na janga la korona katika nchi za Latin America, kukiwa na kesi zaidi ya 400,000 na vifo 20. Naam, na leo ni Jumatano na tunayo makala ya teknolojia. Baada ya vuta ni kuvute kati ya Rais Donald Trump na kampuni inayomiliki app iitwayo TikTok ambayo imepata umaarufu mkubwa katika siku za karibuni, kampuni ya teknolojia ya Microsoft ya hapa Marekani imethibitisha kwamba imefanya mazungumzo na kampuni ya Kichina ya ByteDance ikitaka kuinunua app hiyo. Microsoft inasema itashirikiana na serikali ya Marekani ili kufikia makubaliano ambayo inatumai yatakamilika kabla ya tarehe 15 mwezi wa Septemba. Mwandishi wa VOA Matt Dibble ametayarisha ripoti hii inayosimuliwa katika makala hii ya teknolojia na BMJ Muriithi.
App ya TikTok imekuwa kivutio cha wengi tangu ilipozinduliwa na wala sio tu vijana. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, app hiyo maarufu inayomilikiwa na kampuni ya teknolojia ya China ByteDance imekuwa ikifanyiwa uchunguzi na utawala wa Rais Donald Trump kwa sababu ya wasiwasi kwamba huenda ikawa tishio la kiusalama. Baada ya kutishia kuipiga marufuku hapa Marekani, Rais Trump alionekana kubadilisha msimamo wake Jumapili kufuatia mazungumzo kwa njia ya simu na mkurugenzi wa kampuni ya Microsoft ambayo inafanya mazungumzo ya kutaka kuinunua app hiyo. TikTok ina mamilioni ya watumiaji hapa Marekani na ni maarufu sana kwa vijana wanaoitumia kuwasiliana kwa kurekodi video fupi, nyingi zikiwa ni za vichekesho na za densi. Lakini kama tu app zingine za mitandao ya kijamii kama vile Facebook na WhatsApp, TikTok huchukua na kurekodi data au taarifa za watumizi wake.
Huku makampuni makubwa ya teknolojia yakiangaziwa mno katika siku za karibuni kwa sababu ya hulka ya kukusanya data za watumizi hapa Marekani, uwezekano wa data inayokusanywa na TikTok kufikia serikali ya China ni suala ambalo limeibua wasiwasi mkubwa kwa baadhi ya viongozi wa Marekani. Steven Weber ni mhadhiri wa chuo kikuu cha California, Berkeley.
I think the concern is about the long-term political, economic, and intelligence value of this data set that you collect on young people in the United States.
Nafikiri wasiwasi huo ni kuhusu mustakabali wa kisiasa, kiuchumi na thamani ya kiujasusi ya data ambayo utaikusanya kutoka kwa vijana wa Marekani.
And young people 10 years from now become middle-aged.
Na miaka 10 kutoka sasa watakuwa watu wazima, na baadhi yao watakuwa katika nyadhifa za uongozi au watakuwa wamiliki wa makampuni au kitu kama hicho.
And those people, some subset of them end up in positions of authority or positions of
Ukuaji au umaarufu wa haraka wa app ya TikTok pia umeifanya iangaziwe kwa sababu zingine. Japo inafahamika sana kwa video fupi za vichekesho na kucheza densi, wanaharakati vijana pia wamefanikiwa kuitumia katika kuunga mkono kampeni ya Black Lives Matter ambayo inashinikiza kuwe na usawa wa watu weusi na wengine hapa Marekani. Mfano ni tukio la mwezi Juni mwaka huu ambapo kwenye mkutano wa kampeni wa Rais Donald Trump katika mji wa Tulsa, jimbo la Oklahoma, watumiaji wa TikTok walinunua tiketi za kushiriki, lakini kama ilivyoonekana kwenye ukumbi huo hawakuhudhuria, viti vikisalia bila watu. Wafanyakazi wa zamani wa kampuni hiyo pamoja na nyaraka zilizovuja zinaonyesha kwamba TikTok ilificha habari zilizoonekana kuishutumu serikali ya China kama vile maandamano ya kutetea demokrasia mjini Hong Kong kama ilivyoripotiwa na gazeti la Washington Post pamoja pia na mashirika mengine ya habari ya Marekani. Rais Trump anasema TikTok inaweza kuendelea kuwepo hapa Marekani lakini kwa masharti.
I don't mind if, whether it's Microsoft or somebody else, a big company,
Sijali kama ni Microsoft au kampuni nyingine, kampuni kubwa, kampuni salama, kampuni ya Marekani kabisa ikiinunua.
very American company, buy it.
Trump ameipatia TikTok hadi Septemba 15 kupata mnunuzi hapa Marekani. Wakati huo huo, kampuni ya Instagram inayomilikiwa na Facebook inajitayarisha kuzindua app inayofanana na TikTok ndani ya kipindi cha wiki chache zijazo. Hayo yote yanaendelea huku uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na China ukiendelea kuzorota. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ Muriithi kutoka Virginia, na ni matumaini kwa yangu kwamba umepata taarifa zenye uhakika zaidi kupitia Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, jina langu ni Mary Mgawe na kusihi usiache kutembelea mtandao wetu wa VOA Swahili ili kupata habari zaidi kwa urefu na mapana zaidi katika mtandao huo. Muda umekwenda kombo, sina budi kukusanya virago vyangu na nikutakie heri, usiku mwema. Tuonane kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo hapa hapa. Shukran sana kwa nasi.